Hoja yangu ni hii. Mimi naomba leo, kando na Qur'ani, kulingana na Qur'ani 2:121 wanasema wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Torati, Zaburi, Injili, na Waislamu wanaongeza Qur'ani ya 4. Sasa kando na Qur'ani, naomba Zaburi, Torati na Injili, andiko moja lipatikane leo, nabii mwingine kando na aliyepewa Qur'ani anasema Yesu si mwana wa Mungu, ama anasema Mungu hana mwana. Ipatikane hiyo andiko nje ya Qur'ani. Likipatikana tu natoa shahada. Ikipatikana manabii wawili au watatu ama mitume wa Yesu waseme Yesu si mwana wa Mungu, mimi leo natoa shahada na ninakuwa Muislamu mwema.
Kwanza kabisa nimemsikiliza ndugu Ndacha amefundisha vizuri, lakini kuna upeo fulani ambao hajafahamu. Wakati naelekea kumfundisha, nafasi hii yangu dakika 20, nataka niyanukuu maneno yake yaliyokuwa akisisitiza. Manake mahali mwiba unapoingilia ndipo mahali mwiba unapotoka. Sasa mahali alipomalizia ndipo nataka nianze mie. Kasisitiza maneno akisema hivi, sikilizeni vizuri. Akisema nataka mbali na Qur'ani, mbali na Mtume Muhammad, nipate kwenye vitabu vingine au manabii wengine wakisema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Sasa mimi nataka nikufahamishe jambo. Adadul anbiya kulluhum, idadi ya manabii wote ambao Mwenyezi Mungu amewatuma hapa duniani ni adadul anbiya kulluhum ni 124,000 nabii, ni 124,000. Katika hao wako 313, 313 ambao ni mitume. Katika hao wako 25, 25 ambao wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hao wako 5, wako watano ambao ni ulul azmi. Katika hao yuko mmoja ambaye ni mtukufu wa daraja, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifuatisha hii idadi ya manabii utapata ya kwamba Musa alimtangulia Yesu, Adam alimtangulia Yesu, Suleiman kamtangulia Yesu, Idrisi kamtangulia Yesu, Daudi kamtangulia Yesu, lakini Muhammad alikuja baada ya Yesu. Sasa habari ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu ni wakati Yesu mwenyewe aje duniani, kisha watu wake waseme ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati huo Musa ashapita zamani, wakati huo Daudi ashapita zamani, Suleimani ashapita zamani. Kwa hivyo aliyekuja kusafisha masala hayo ni yule aliyekuja baada yake, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuswaleni Bwana Mtume Muhammad. Sio alielewa vizuri? Yani Muhammad kaja kasafisha mazingira, Mtume Muhammad kaja kasafisha mazingira, na ndio maana kapewa kitabu cha Qur'ani ndani yake kilichokuja baada ya Musa, kilichokuja baada ya Daudi na kilichokuja baada ya Yesu. Ndani yake kitabu hichi kinasema hivi. Naomba msomaji wetu nisomee Qur'ani 18 aya 4 inasemaje?
18:4 Qur'ani inasema, na kiwaonye
18:4 Qur'ani naam, hichi kitabu cha Qur'an na kiwaonye naam,
wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Unaona, Qur'ani imeteremshwa kapewa Mtume Muhammad ili pia kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Sasa Musa atakujaje kuwaonya watu ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, ilhali Yesu bado hajakuja duniani, kapewa Taurati, amepewa habari za sheria, na Yesu mwenyewe bado hajazaliwa, hajakuja duniani. Vipi atazungumza swala hili? Sijui naeleweka vizuri. Aliyekuja kusafisha mazingira haya ni yule aliyekuja baada ya Yesu. Naomba ukirudi hapa, hebu jaribu sana kuangalia masala hayo. Lakini kwa kuwa nimepewa nafasi sasa hivi sio ya kusummarize, bali ni ya kuelimisha, naomba nielimishe kitu ndani ya Qur'an.